Ni mimi hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Hata umenileta hata hapa, hata umenileta hata hapa nikutumikie. Unyonge umeniita Bwana nikutumikie.
Wema uliongoze kundi.
Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani. Chimbuko ni umoja, chimbuko ni upendo, matunda ni amani.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uache kusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutizamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo. Kutoka ngazi za jimbo, lakini pia kwenye kanda au kama dekania zetu, na walimu pia, asanteni na hongereni. Pamoja na wote na viongozi wenu wale walioko kwenye matawi, hongereni. YCS mapendo, mapendo, mapendo. Basi ndugu zangu, tunaendelea na maadhimisho ya Pasaka. Leo ni siku tu ya pili, na tu mara moja tu baada ya adhimisho la Dominika ya Pasaka. Tunamshangilia Kristo wakati wa Pasaka kwa sababu ya ushindi wake, hasa kutokana na mwanga ule ambao ameuleta, mwanga ambao umesimikwa kati yetu. Hilo ni jambo la msingi sana wakati huu tunaposhangilia ushindi wake ambao ni dhidi ya dhambi, ushindi wake ambao ni dhidi ya mauti, yani uzima mpya ambao ameuleta. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kama hiyo. Ni zawadi kubwa ambayo ametupa, ni zawadi inayodumu milele. Zawadi hiyo imemfikia kila mmoja wetu, ndiyo inayotufanya sisi tuwepo hapa. Tumeunganika tukisali, tukifundishana, tukiimarishana, tukikumbushana kipindi hiki ambacho tumekuwa hapa, tukiwa tunatumia hiyo nguvu ya Kristo, tukiwa tuna imani ambayo msingi wake ni ufufuko. Kwa hili ndio limetuweka hapa. Tunamshukuru huyo Kristo kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyetufanya tuamini. Kwa hiyo mimi ninapenda kuwaambia kwamba wakati ambapo tunasherehekea Pasaka tunakuwa nayo kama kanisa, msingi wake ni huo, imani thabiti. Lakini la pili, tunataka baada ya kuelewa sawasawa au kuwa na imani, tutoe ushuhuda kama ambavyo wamefanya mitume. Tumesikia mitume walivyofanya. Somo la kwanza linaeleza Mtume Petro alivyokuwa anafanya baada ya ufufuko, baada ya kuona kweli Kristo amefufuka. Na hofu kiasi fulani. Haina maana kwamba walikuwa hawana imani kabisa, ila mwenyewe anakuwa amesimama sawa sawa, hayumbi tena, yuko tayari kutoa maisha yake. Kwa hiyo ndio maana tunamsikia anasimama. Katika somo la kwanza tumesikia hivyo. Kwa hiyo ushuhuda huo ambao ni muhimu. Lakini katika Injili tunasikia pia hivyo hivyo habari za akina mama wanaokwenda kaburini. Hao ambao tumewasikia tangu usiku ule wa mkesha, waliokwenda kaburini kwenda kuona mahali ambapo yeye Kristo amezikwa, amehifadhiwa, lakini vile vile kufanya yale matendo yao ya kawaida ya desturi ya upendo. Walikuwa wanataka kupaka mafuta ule mwili wa Kristo. Hao wanakuta jiwe limeondolewa, mwili ule haupo hapo, na pia wanapewa na ujumbe ambao unawaelekeza mambo ya kufanya. Kwanza kabisa wanaambiwa kwamba amefufuka, huyu mnayemtafuta haipo. Kwa hiyo huu ni ujumbe muhimu kwamba amefufuka ni kitu ambacho kinatajwa, ujumbe unaotajwa pale, hayupo. Na anasema huyu ametangulia kwenda Galilaya, nendeni mkawaambie wanafunzi wake watakutana huko. Ndio ujumbe unaopewa. Kinachoonekana kwa hawa, na ndio ambacho tunatakiwa kuchukua kama fundisho, ni jinsi ambavyo waliondoka mara moja.
Pamoja na kwamba walikuwa na hofu, walikuwa na mashaka, lakini ule ujumbe au wajibu wa kwenda kutoa ushuhuda waliutimiza. Waliondoka mara moja, wakaenda wakawapasha habari wale wanafunzi. Wamewaambia ujumbe huu. Ukisoma sehemu zingine za Injili, wanafunzi wale hawakuwaamini sana, mashaka mashaka, hii habari ni ya kweli? Wanachosema hawa ni sawa kweli? Tunajua ameuawa kafa, tangu lini kafufuka mtu? Pamoja na mafundisho ambayo Yesu alikwisha yatoa na utabiri uliokwisha tolewa na msingi ambao uko kwenye maandiko matakatifu, haya mashaka yalikuwepo. Hivi ni kweli haya unayosema? Na ukiongeza na nyakati zile, habari ya akina mama, huu ujumbe ni wa kweli, alafu unaletwa na akina mama, sijui na huko una mashaka kwamba jambo linalosema na mwanamke inaweza kuwa lisiwe la kweli, au waliweka mashaka ya aina hii. Ukweli unaweza kutolewa na yeyote, mwanaume. Mashaka. Hata hivyo waliondoka mara moja wakaenda kaburini. Lakini sehemu hii leo Injili haizungumzii. Ujumbe wa Injili unasema kwamba baada ya kutoa habari, wakiwa njiani hawa wanakutana na Yesu mwenyewe. Anawaambia salamu. Baada ya wao kupata salamu hiyo, ina maana ni kama walisisimka, wamepata ujumbe ambao wao wenyewe wamekwisha upeleka, lakini hawakutegemea kukutana na jambo kama hilo. Kwa hiyo wanamsogelea, wanamshika, wanamsujudia. Mara moja wanaanza kuabudu, hata hawakuuliza hivi ni wewe, ni kweli? Ila tu yeye mwenyewe anaendelea kutoa maelekezo. Anawaambia, nendeni, nendeni mkawaambie rafiki zangu kule waende Galilaya. Na pia manake kwa maneno mengine anawaambia wakatoe ushuhuda, waendelee kupeleka hiyo habari njema kwa wengine. Kwa ndugu zangu, leo mimi siku hii ya leo ningependa kuwahimiza kwamba sisi pia tunayo nafasi muhimu kama wanafunzi wa Katoliki shuleni. Utume wetu ni wa kuinjilisha katika mazingira ya shule, si ndio? Utume wetu ni kuinjilisha katika mazingira gani? Katika mazingira ya shule. Sasa tunainjilishaje? Tunainjilisha kwa kutenda mema. Tunainjilisha wakati mwingine kwa kusema. Tunainjilisha kwa namna ya maisha. Tunainjilisha kwa kuwa waaminifu kwa yale ambayo yanahusiana na mazingira yetu. Ninapenda kusema kwamba Kristo ni mwanga, na mwanga wake huo sisi wote tumeushiriki kwa njia ya ubatizo. Ndio maana wakati wa Pasaka mshumaa ukiwashwa, ule mshumaa wa Pasaka, bado watu wanagawiwa ule mshumaa. Mwanga ule wauchukue waupeleke, uonekane kwao na kwa wengine, wanaugawa, wanagawana. Kwa hiyo mwanga huo wa Pasaka ule ambao tumeupokea na ninyi mtakuwa mmejadili kipindi hiki, ndio mnaotakiwa mutolee ushuhuda. Muondoke mkawatangazie wengine habari njema. Ili nini? Ili nuru yenu ionekane kati ya watu. Mwanga wenu ujulikane kati ya nani? Uonekane mbele ya watu, au nuru yenu iangaze mbele ya watu. Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 6 unaeleza jambo hili. Na nyinyi nuru yenu na iangaze mbele.